Namna hiyo? Namna hiyo? Basi. Sasa nauliza, kazi ya Deputy President ni kupigana na rais? Si ni kusupport rais? Na
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, kama tu Wakenya wengine, naye siku ya leo ameamua kuelekea kule Busia County ambako ndio anafanya ibada. Na Kithure Kindiki ameandamana na viongozi kutoka kule Busia County na pia mmoja ya washauri wa William Samoei Ruto kutoka kule kwenye ikulu ya rais ambaye anajulikana kama Farouk Kibet. Kithure Kindiki amekuwa akipitia changamoto katika uongozi wake kama naibu wa rais hapa nchini Kenya, kutoka kule mahakamani mpaka kule State House. Kuna habari ambazo tumekuwa tukizipata ya kwamba kuna baadhi ya washauri wa William Samoei Ruto ambao wako na mamlaka zaidi ama wanaonekana kuwa na mamlaka zaidi kumliko naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Na watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video ili niwaonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi kule Busia County na vile ambavyo Kithure Kindiki amepokelewa kule Busia, kuna habari ambazo zilichipuka hapo jana kuhusiana na yale matamshi ya Rigathi Gachagua kuhusiana na uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027 na vile ambavyo hali itakuwa endapo William Samoei Ruto ataamua kuchaguliwa kinyume na matakwa ya wananchi. Kuna huyu Mkenya ambaye anajulikana Son of the Soil, na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook aliandika huku akiguzia kuhusiana na vile ambavyo Kithure Kindiki ametolewa amri pia na yeye aweze kuzungumzia hilo swala la Rigathi Gachagua kusema ya kwamba huenda kukashuhudiwa fujo kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Huyu Son of the Soil aliandika na kusema, Oscar Sudi has issued a direct instructions to Kithure Kindiki demanding that he immediately post a public condemnation on his social media platforms response to Rigathi Gachagua's statement that if elections are not free and fair, the 2027 chaos will look like Christmas party. The directive was communicated via a phone at exactly 1:25 p.m. But as of now, Kindiki has not published any statement. Our agents close to Kindiki has told our desk that Kindiki is holding back, waiting for a green light from Farouk Kibet before taking any action. Watazamaji, huo ndio ujumbe kutoka kwa huyu Son of the Soil akisema ya kwamba Farouk Kibet anaonekana ni kama ndio huwa anamtolea amri huyu Kithure Kindiki mambo ambayo atakuwa anayafanya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na masaa machache baadaye hapo jana jioni, naye Kithure Kindiki kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook alilazimika kujibu hili swala la kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027, na aliandika na kusema, Kenya will never return to political violence, not in 2027, not at any other time in future, never again. Henceforth, Kenyans leadership contest will resolve around who has better ideas to transform the country. The debate cannot be about the fear-mongering, desperate, vengeful, thoughtless, pretentious leaders. Huo ndio ujumbe naye Kithure Kindiki aliuandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii kuhusiana na yale matamshi ya Rigathi Gachagua kuhusiana na mambo ambayo ama fujo ambayo huenda ikatokea endapo wale makomishna wa IEBC watawalazimishia Wakenya viongozi ambao hawawataki. Watazamaji, sasa nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Busia County muweze kuona vile ambavyo naye Kithure Kindiki siku ya leo ameendelea na kufanya maendeleo, ameendelea na kuahidi watu wa Busia yale mambo ambayo serikali ya Kenya Kwanza imetenga ama imepanga kuwafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea hii video, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
hii ni fupi. Kuna hii inaitwa Amagoro Kakapel. Si namna hiyo? Hii nasikia ni 7 kilometers. Si namna hiyo? Basi wacha Deputy President aende asukume hiyo barabara. Mimi nimesikia rais alishatangaza Kazi yangu kama naibu wa rais ni kwenda kusukumia watu ya Teso hiyo barabara itoke mapema, ijengwe, ikamilike, ndio itumike na watu wetu hapa. Nikasukume hiyo barabara. Eh? Unajua kuna watu nilisikia wakisema, ho, sijui huyu deputy president sioni akipiga rais. Sasa nauliza, kazi ya deputy president ni kupigana na rais? Si ni kusupport rais na kusukuma maendeleo ya Teso North na Teso South na Busia na Western, Nyanza, Rift Valley, Central, Coast, Northeastern. Niendelee na hiyo kazi ya kusukuma mabarabara ya Kenya nzima. Yes. That is my job. Ule anataka kupiga rais, mambo ya upinzani. I am not in the opposition. Ama hiyo kuna watu huko kwa upinzani waendelee na hiyo kazi ya kupinga, yangu ni ya kusupport ndio watu yetu wapate maendeleo haraka. Sababu ile nguvu ya kikatiba niko nayo sasa ni ya kusukuma maendeleo ya Wakenya. Sababu niko na nguvu ya kuita waziri, kuita PS, kuita everybody. Ni mtu mmoja tu siwezi ita rais. Huyo ndiye ananiita. Lakini hao wengine wote si namna hiyo. So utatafutana mawaziri na PSs, hiyo mambo tunyorosha haraka haraka, faster faster. Na nimeahidi mimi narudi hapa next month. Na nimekubali hiyo mambo imesemwa, nikuja hata mkitaka siku mbili, ni mimi nimekubali nitakaa hapa siku mbili. Ndio siku moja tufanye Teso North, ya siku ya pili tufanye Teso, na tulale area hii, tukule ugali ya wimbi, tuongee Kiteso, alafu tumalizane hii maneno ama namna gani, na tusukume mambo yetu ya maendeleo. Kuna barabara pia ya kutoka Amukura kwenda Machakusi kule South, vile vile nitasukuma hiyo. Hapa kuna barabara ambayo inaunganisha sub-county kama 4-5, Kacholia, Amukura, Nambale, Butula. Pia viongozi wenu walizungumza na rais akakubali iwekwe lami. Mtu wa kusukuma hiyo lami itoke ni mimi. Si namna hiyo? Kazi ya rais ni kutangaza, ya kusukuma ni ya deputy. Ama namna gani? Kazi ingine ya rais ni ya kukuja kufungua mradi ambao umeisha. Anakuja kama mfalme wetu na kiongozi wetu, anafungua kwa heshima. Hapa katikati kuvuruvukana na macontractor na maministers na ma-PS, hiyo ndio kazi yangu, na mimi naifurahia sana hiyo kazi ya mkono ambayo ilishinda watu wengine.
Watazamaji, kwa muda mrefu kumekuwa na tetezi ya kwamba naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki amekuwa akitolewa amri na baadhi ya wandani wa William Samoei Ruto pale State House, ama na baadhi ya washauri wa William Samoei Ruto vile ambavyo atafanya. Yaani ni kama Kithure Kindiki hana uwezo wa kutoa maamuzi kabla hajatolewa maamuzi na baadhi ya viongozi ambao wako karibu na William Samoei Ruto. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo mnaona Kithure Kindiki yeye amekuwa akielekezwa vile ambavyo anafanya. Aliteuliwa na William Samoei Ruto, lakini amekuwa ni kama ana nguvu, ni lazima atolewe amri ndiposa afanye jambo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.